Ndugu Katibu Mkuu, hali ya kisiasa kama nilivyoeleza kwenye wilaya yetu ni nzuri sana. Na nichukue nafasi hii niwashukuru sana viongozi wa CCM wa wilaya walioko hapa. Wilaya yetu hii ina kata 17. Katika kata 17 ni kata moja tu iko upinzani. Na wana CCM wa Uyovu ambako ndiko diwani wa upinzani yuko, wanafanya kazi kubwa sana ya kubadilisha kata ile. Wakati mwingine kwenye ile kata kulikuwa na kautaratibu, hata ukitaka kuchangisha tofali kwa ajili ya maendeleo ya watu, kulikuwa na kadhana kwamba haya mambo atafanya serikali. Lakini wana CCM wa Uyovu wameamua wao wenyewe kuchanga, wakiwaacha wale wengine wanaopinga, halafu wameanza kuona tofauti. Leo ukienda Uyovu kuna tofauti kubwa, walioisababisha sio yule diwani wa upinzani, ni wana CCM walioko hapa. Ndugu wajumbe, tumefanya mikutano ya hadhara mingi. Naomba kutoa taarifa kwamba katika mikutano tumefanya kwenye kata zote, na kwa uratibu wetu maswali yaliyoulizwa kwenye hiyo mikutano ya hadhara yako 2567 ambayo yaliulizwa katika kata zote toka tumeanza kufanya kazi. Kwenye maswali hayo zilijitokeza kero mbalimbali katika sekta za kijamii ambazo kwa kweli tumezikabili kwa kiwango kikubwa. Na niseme kwamba ndugu katibu mkuu, tulikuwa na mfumo ambao kabla hatujaenda kwenye mkutano wa hadhara tunakutana na wana CCM kwanza kwenye mkutano wa ndani. Wanatuambia ni mambo gani yapo, mambo gani ambayo bado ni changamoto, halafu tunakwenda kwa wananchi tunawaambia ni mambo gani tunayofanya. Kwa hiyo naomba, hiyo ni picha tu ya mkutano. Kwa hiyo mtaona kwamba taarifa hii imeonyesha majibu ya kero mbalimbali ambazo tumekabiliana nazo kwa kipindi hiki kwenye idara ya elimu, idara ya afya, umeme, kilimo na mifugo, uchimbaji madini, miundombinu, michezo, ujasiriamali, matukio mbalimbali ya kijamii ambayo kwa kiasi kikubwa tumeshiriki moja kwa moja kama mbunge. Hata katika taarifa hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, kutakuwa na viambatisho viwili na vimo kwenye vitabu ambavyo wajumbe wanavyo, na vitabu hivyo viambatisho cha kwanza na cha pili vikionyesha muhtasari tu wa namna ambavyo tunawasambazia wananchi umeme. Ilikuwa bahati njema tu kwamba mkutano huu tuliupanga, lakini jana tu, ilikuwa juzi, waziri wa nishati alikuwepo hapa alieleza, na mtaona kwenye kitabu chenu vijiji ambavyo vyote tutavipatia umeme katika kipindi hiki kinachofuata. Sasa tuende kwenye shughuli za maendeleo ambazo tumezitekeleza kwa kipindi hiki. Ndugu zangu, ilani yetu ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kwenye ukurasa wake wa 84 kwenye tamko lake namba 51 linaeleza kuhusu kuendeleza elimu. Na katika hilo sisi wilaya ya Bukombe, zifuatazo sasa ni shughuli za maendeleo ambazo zimetekelezwa katika idara, na ziko idara mbili. Tuna idara ya msingi na idara ya sekondari. Sasa wale ambao wanatumia vitabu wataona, lakini inawezekana mwanga ni mkali. Mtaona kwamba shule ya msingi Ibamba tumeipanua. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati serikali ya awamu ya tano ilivyoanza kazi baada ya kutoa elimu bure, mwitikio wa uandikishaji wa watoto Tanzania, wilaya ya Bukombe ilikuwa ya tatu. Wilaya ya kwanza ilikuwa ya Mlele, wilaya ya pili ilikuwa ya Musoma, wilaya ya tatu ilikuwa ya Bukombe. Na shule iliyoongoza katika mkoa mzima wa Geita ni shule ya msingi Ibamba. Darasa la kwanza peke yake tuliandikisha wanafunzi 1250. Kwa hiyo kukatokea crisis kubwa sana.
Watoto wanakaa nje, hakuna madawati, hakuna madarasa, hakuna vyoo. Kwa tulipata fedha kutoka serikalini jumla ya shilingi milioni 93, tukajenga vyumba vya madarasa na matundu ya choo 20. Lakini vile vile shule ya msingi Nyikonga tukajenga vyumba vya madarasa 4, ofisi moja ya mwalimu kwa jumla ya shilingi milioni 35. Shule ya msingi Burumbaga vyumba viwili na ofisi moja. Shule ya msingi Namonge vyumba vitatu ambavyo tulitumia shilingi milioni 66 na matundu ya vyoo. Naomba niwashukuru sana wananchi wa maeneo hayo ambao kwa kweli tulishirikiana vizuri. Kwenye shule ya msingi Ibamba pale, Mheshimiwa mgeni rasmi, shule ya msingi Ibamba imelemewa kwa sababu kuna kitongoji cha Azimio hakina shule. Kuna kitongoji kingine inahudumia karibu vitongoji vitatu pale, vyote hakuna shule. Lakini tumeamua sasa kujenga shule nyingine upande wa ng'ambo ya barabara, kwa sababu watoto wengi walikuwa wanagongwa magari wakati wanavuka kwenda shule ile. Mtaona sasa baada ya muda, na juzi tulikuwa na mkutano pale, wale watu wa Runzewe Magharibi tulikwenda pale na Mheshimiwa Nguhi, tunaanzisha ujenzi wa shule pale ili tuweze kuhudumia watoto wetu. Sasa hizi ni picha tu za majengo ambavyo yalivyo kwa sasa. Utaona pale, hii ni shule ya msingi Namonge, na hii Mheshimiwa mkuu wa mkoa huwa anaitolea mfano sana, atakuja kueleza. Hii ndio shule ambayo ukienda unakuta marumaru, madirisha ya vioo. Watoto wetu ni waungwana, wala hayavunjiki, wanayatunza vizuri. Utaona idara ya elimu ya sekondari, shughuli tulizozifanya. Businda Sekondari, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunataka tuigeuze iwe high school. Kwa sababu wilaya yetu ya Bukombe tuna high school moja peke yake na tuna tarafa tatu ya Runzewe Sekondari. Tumepata fedha kutoka kwenye mradi wa P4R na tumejenga vyumba vitatu pale, madarasa na ofisi moja, na tumetumia shilingi milioni 110. Ni kwa sababu tu ya taarifa hii tumeiandaa mapema, tayari tumekwisha kupata fedha nyingine kwa ajili ya Businda Sekondari milioni 150 ambazo tutajenga mabweni. Ili tukikamilisha yale mabweni, tumepata pia fedha milioni 48 kwa ajili ya kujenga madarasa mawili pale Businda Sekondari. Lakini mamlaka ya EWURA wametupa fedha kwa ajili ya kukamilisha zile maabara tulizonazo pale. Tunataka tuongeze high school nyingine, tutoke kuwa na high school moja tuwe na high school ya pili. Lakini mtaona Ushirombo Sekondari tumejenga madarasa matatu na usimamizi mzuri umefanywa na ofisi ya mkurugenzi mtendaji kwa uangalizi wa ofisi ya mkuu wa mkoa. Mkienda pale mtaona madarasa mazuri mapya yanapendeza kabisa. Tumetumia fedha milioni 60 na mkuu wa mkoa anasema na chenji ilibaki, tukafanya shughuli nyingine. Lakini vile vile Busonzo Sekondari tumekamilisha maabara na nafurahi kuwajulisha kwamba mwezi wa kwanza insha Allah Busonzo Sekondari na yenyewe tutaifungua, itakuwa shule ya sekondari nyingine mpya. Mwanzo watoto wa Busonzo walikuwa wanakwenda kusoma Uyovu, leo tunawafungulia pale. Na nichukue nafasi nimpongeze sana mheshimiwa diwani wa kata hiyo. Kuna watu wengine walikuwa wanasema mmeijenga polini mno. Ngojeni niwaambie, hakuna poli, hakuna mjini. Kama mkiweka miundombinu watu watakwenda kule. Na nimeambiwa na baadhi ya wananchi sasa kuna watu wajanja wamechangamka, wananunua viwanja karibu na eneo ile ili waanze kujenga hostel kwa ajili ya kuwapatia watoto. Kwa hiyo wale wa Busonzo mkae mkao wa kula, mwakani watoto wataanza kusoma kwenye shule yetu. Lakini shule ya Igurwa Sekondari tumechangia shughuli mbalimbali za maendeleo. Utaona pale tumekununua mabati, tumetumia zaidi ya shilingi milioni 6. Iogero Sekondari, hapa Iogero Sekondari pamoja na Monge nitaeleza. Hizi ni fedha tulizipata kutoka World Bank. Tumejenga nyumba ya walimu inayokaliwa na familia 6, yani 6 in 1, pamoja na vyumba vitatu vya madarasa, majengo matatu yenye matundu 10 ya vyoo pamoja na matenki mawili ya maji. Tumetumia shilingi milioni 391 kwa ajili ya kubadilisha shule ile. Katome Sekondari tunaendelea, maana katika kata ambazo hazina sekondari tumebakiza Katome sasa, na yenyewe tunaendelea kuisaidia, na juzi tu tumewapatia shilingi milioni 5 kwa ajili ya kukamilisha kuwezeka madarasa yale. Kule Namonge Sekondari nimeshaeleza, na kwenyewe tulipata fedha za World Bank, tumejenga nyumba ya watumishi 6 in 1, vyumba vinne vya madarasa pamoja na majengo ya vyoo matundu 10.
Tumetumia milioni 289,859,404. Ndugu mgeni rasmi, shule ya Namonge inaendelea, hiyo nimeshaielezea, lakini sasa utaona haya ndiyo madarasa ya Businda Sekondari ya sasa ambayo nimekwisha kuielezea. Hii ni shule mpya ya Igurwa. Igurwa oye! Wa Igurwa mpo? Hawa watu wa Igurwa ni kata mpya, lakini ni kata iliyokuwa inabeba jina la kata yenyewe. Kwa hiyo hawakuwa na shule ya sekondari. Kwa juhudi zao wananchi wa Igurwa walianzisha ujenzi, na kama unavyoona hapa tulikuwa tunashirikiana nao kujenga madarasa kwa ajili ya shule mpya ya sekondari ya Igurwa. Na nieleze Mheshimiwa mgeni rasmi, hapo nyuma wilaya hii ya Bukombe kulikuwa na dhana ambayo watu walikuwa wanasema ukimwambia mtu kuchangia maendeleo utakosa kura. Kwa hiyo ukizungumza hata wakati wa kampeni, kuna wale ambao tulikuwa tunaenda nao kwenye timu wanakuambia ukisema michango tu hapa tumekosa kura. Lakini nawashukuru wana CCM waliamua wenyewe kwamba sasa tufanye maendeleo yetu wenyewe. Kwa hiyo na Igurwa na yenyewe tunajenga sekondari nyingine ambayo ninaamini tutaikamilisha. Kwenye sekta ya afya, ndugu mgeni rasmi, utaona tumepata fedha kwa ajili ya kuendeleza sekta ya afya. Tulikuwa na vituo vya afya viwili na zahanati 4 tu. Lakini sasa tuna vituo vya afya ambavyo tunaendelea navyo 4 na zahanati karibu 10 katika kipindi cha taarifa hii. Na nitaeleza maeneo mbalimbali ambako tunafanyia kazi. Kwa mfano, kituo cha afya cha Uyovu tumepata shilingi milioni 400 ambako tunajenga ujenzi wa nyumba ya mtumishi, maabara, wodi ya wazazi, jengo la kliniki ya mama na mtoto. Pia tunajenga wodi ya mtoto, ukarabati wa jengo la upasuaji, jengo la kuhifadhi maiti, ukarabati wa jengo la kufulia, ujenzi wa njia ya kuunganisha wodi zile na majengo mengine ya kuchomea taka. Na tumeletewa fedha jumla ya shilingi milioni 400 ambazo tumepata. Lakini vile vile ukiangalia ukarabati wa vituo vya afya, tumefanya ukarabati kwenye matengenezo ya vituo vyetu vya Ushirombo, Uyovu, Bulega, Ikuzi, Iogero, Bugelenga pamoja na Bukombe. Nieleze hapa, Ikuzi tulikuwa tunafanya huduma za afya kwenye hospitali ya Mission. Baadaye wakatuambia, wakatupa muda, wakasema baada ya muda fulani lazima turudishe ile majengo kwao. Kwa hiyo nichukue nafasi hii nimpongeze sana diwani na watu wa Ikuzi kwa maana ya Runzewe Mashariki. Ninaomba jamani, watu wa Runzewe Mashariki wanyoshe mkono mahali mlipo. Hao tulifanya kazi mchana na usiku kuhamisha kile kituo cha afya na kujenga cha kwetu, tukakitoa pale kwenye kituo cha afya cha kanisa. Lakini vile vile tulianzisha CHF kwa ajili ya kuwahudumia wazee na tuliweka milioni 8 kwa ajili ya kianzio. Zahanati ya Businda na yenyewe tumeipelekea milioni 8, na naambiwa kwamba ile zahanati sasa tuko kwenye hatua ya mwisho kabisa. Baada ya kupeleka fedha, Mheshimiwa diwani na watu wa Businda wamezisimamia vizuri, tunakamilisha na yenyewe tutaingiza kwenye orodha ya zahanati tulizonazo. Sasa haya ni majengo tu ya kituo cha afya cha Uyovu ambacho sasa hivi na chenyewe tumepata hizo shilingi milioni 400 kama nilivyoeleza. Kama unavyoona hapo ndugu mgeni rasmi. Hiki ni kituo cha afya cha Ushirombo. Kituo cha afya cha Ushirombo ambacho juzi Mheshimiwa Waziri Mkuu amekiwekewa jiwe la msingi. Tumepata milioni 500 na chenyewe tunakipanua ili kiwe kituo kikubwa kwa ajili ya kuwahudumia watu wetu. Na lengo letu ni kupunguza mzigo kwenye hospitali yetu ya wilaya, kwa sababu hospitali ile ina watu wengi sana. Mtaona kwenye sekta ya maji, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumepata fedha, tumetengewa bilioni 1 na milioni 700 katika vijiji vya Ituga kisima kimoja, Katente kisima kimoja, Bugelenga visima viwili, Iogero kisima kimoja, Ikuzi kisima kimoja, Ihulike visima viwili, Bulangwa kisima kimoja na vingine vyote kama vinavyoonyeshwa. Na changamoto tunayoipata kwenye sekta ya maji, ndugu Katibu Mkuu, ni kwamba maji kule chini kwenye wilaya yetu ya Bukombe hayako ya kutosha. Kwa hiyo wamefanya utafiti, kwa mfano kata ya Liamba Migongo wamechimba karibu mara 8. Kale tunapochimba tunatumia fedha, lakini maji hatuyapati. Na serikali ya awamu ya 5 haitaki ile miradi ya kutegesheana kwamba mnajenga kwa kulipua, Wananchi wanaenda pale kwa mbwembwe nyingi, wanapiga makofi, baada ya miezi miwili maji hakuna, fedha zimepotea. Tunataka tuchimbe maji ambako tuna uhakika maji yapo, na ndio maana mnaweza kuona kwamba sehemu nyingi maji tunapopeleka timu ya kufanya utafiti wa maji tunakosa. Ndio maana mnaona tunasukuma sasa ajenda kupeleka maji ya Ziwa Victoria, na nafurahi kuambia kwamba hata Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuja. Tunataka sasa tupate maji ya Ziwa Victoria kutokea Chato. Mara ya mwanzo ile tulikwenda na Mheshimiwa Masele, Wizara ya Maji, tukafanya kikao, tukaomba yale yatoke Ziwa Victoria kutokea Kahama yaje Mbogwe yaje Bukombe. Wakaja wataalamu wakafanya utafiti, wakatuambia mkichukulia maji Kahama hayawezi kufika kwa wingi unaotakiwa, bora tuchukulie Chato. Na nafurahi kwamba tulikuwa kule Chato ambako wanakoanzia kujenga mradi ule utakamilika mwezi wa pili, na huo ndio mradi tunaotegemea utapanuliwa kuja Buseresere, Katoro, Mbogwe, baadaye utafika na kwetu Bukombe. Mambo haya tunakwenda polepole, hatua kwa hatua. Hii sasa ni pale Ikuzi, tenki la maji kama linavyoonekana hapo. Kwa upande wa miundombinu, ndugu mgeni rasmi, mtandao wa barabara tuliokuwa nao mwaka 2015 ulikuwa kilomita 256 tu. Kwa sasa tumefanikiwa kuongeza idadi ya mtandao wa barabara kufika kilomita 1500 kwenye wilaya yetu. Na kwa hivyo wilaya ya Bukombe kwa urefu wa mtandao wa barabara ni ya pili kwa mkoa wa Geita. Na hata Masele wakati anazungumza kwamba barabara zinazotokea Bukombe kwenda Mbogwe zifunguke, alikuwa anamaanisha hivi: sisi kutoka kwetu kwenda kwa Masele pesa tomara Masele zinabakia kutoke hapo kwenda mbele ili twende tukatokezee Geita. Kwa kweli niwashukuru sana TARURA wako hapa. TARURA yuko hapa, nawashukuru sana, wamefanya kazi kubwa sana. Na mtaona kwamba maeneo mengi ya kwetu yanapitika kwa sasa kuliko ilivyokuwa huko nyuma. Lakini ili kuhakikisha kuwa tunaunganisha maeneo mbali ndani ya jimbo letu la Bukombe na maeneo jirani na kurahisisha mawasiliano, kuna matengenezo mbalimbali kwa hatua mbalimbali ambayo yamefanyika ndani ya kipindi hiki. Na naomba nitaje maeneo ambayo tunaendelea nayo katika miundombinu. Mfano, barabara ya Namonge Uyovu. Hii barabara imetolewa halmashauri na kuwekwa chini ya TANROADS kutokana na umuhimu wake na hasa ukubwa wa barabara yenyewe. Lakini mbili, barabara ya Msonga kwenda Chato, barabara hii tayari. Barabara nyingine ni ya Ushirombo kwenda Mbogwe Kato kupitia Katome aliyoisema Mheshimiwa Masele. Barabara nyingine ni ya Msasa Mji Mwema kupitia Msangira Kazira Muyaye. Barabara hii inajengwa na TARURA na tayari ipo katika utekelezaji. Kilomita 18 ndio zinazojengwa kwenye eneo hilo. Barabara ya Butinze Igwamanoni inajengwa. Barabara hii ina urefu wa kilomita 10 na yenyewe inajengwa. Barabara ya Butinze ya Ng'anzo na yenyewe inajengwa, ina urefu wa kilomita 8. Lakini tunayo matengenezo ya sehemu korofi ambayo tutayaeleza hapo, ambayo yana jumla ya kilomita 16.775 za barabara zimeboreshwa kwa viwango mbalimbali. Sambamba na hiyo, barabara na mitaro pia imeboreshwa sana. Na unajua maendeleo yanapokuja yanakuja na changamoto. Kuna mwananchi mmoja alinipigia simu wa hapa hapa Ushirombo akaniambia, sasa lolowe ngama barabara mlioga becha matora mami taro ulobo kwa bana bobenzeka mkobalagula. Sasa hiyo ni changamoto ya kawaida ambayo watu wanakutana nayo, ni kwa sababu tunataka kutengeneza barabara ambazo zinapitika. Hapa mtaona ndiyo miundombinu ya barabara. Hii daraja ilikuwa imekatika ya pale Ng'anzo kwenda Bulega. Kuwashukuru sana watu wa TARURA, wamefanya kazi kubwa. Tumebakiza kurekebisha kule Imaranguzu. Wa Bukombe mpo? Na yenyewe tumezungumza na watu wa TARURA ili waweze kuirekebisha. Na bahati nzuri yuko hapa, tulizungumza na mkuu wa mkoa, tulikuwa naye ofisini, akamuita mtu wa TARURA mbele yangu, tukazungumza namna gani tutaikamilisha hiyo barabara. Ndugu mgeni rasmi, tumehamasisha kuanzishwa kwa vikundi vya ushirika kama vile SACCOS na vikoba, na tuliwahakikishia vijana na kina mama kuwa watapata fedha ili waweze kukopeshana. Toka tumeanza tulikuwa hatujawahi kutoa fedha kwa vijana, wanawake na walemavu. Inawezekana fedha zinazotolewa ni chache, lakini nia ya kuzitoa ipo, kwa sababu fedha hizi zinatokana na mapato ya ndani.
Kile tunachokipata 10% ni sheria, lazima tutenge tupeleke kwa watu wetu. Naomba niwahakikishie wananchi kwamba tuendelee kujiunga kwenye vikundi na tulipe hayo madeni. Hapa katikati kumetokea msukosuko wa watu kusaka wale wanaodaiwa, na mimi ninalifuatilia kwa karibu jambo hili tuone linakwendaje kwa namna iliyo bora. Lakini kwa kweli ukikopa fedha sio hisani, fedha hizo lazima zirudishwe ili na wengine wapate fursa ya kukopa. Na tayari tumekwisha kupata fedha ziko pale milioni 56 na kuzipeleka kwenye SACCOS ya vijana Bukombe. Sasa kwa sababu nimepata nafasi niwaambie tu, SACCOS ya vijana ambayo tunapeleka fedha, mimi niwaombe sana, haiwezekani tutafute pesa, tukishakupata pesa turudi tena kuanza kuhangaika na migogoro. Mimi nanivunja moyo sana. Yaani unatafuta pesa, mnaenda kule mnahangaika, mnaletewa hela, mkisha kuletewa hela mnaanza kufungana wenyewe. Sasa ile SACCOS ya vijana niwaombe sana, na bahati nzuri mkuu wa wilaya yupo, tuendelee kufundishana vizuri. Hela zikipatikana tukopeshane vizuri, turejeshe vizuri. Hakuna sababu yoyote ya kuanzishiana migogoro. Mnapelekana ndani, mnafungana, mkifungana mnanipigia simu, tunaanza kuhangaika na OCD, OCD anamwachia, akiachiwa tu huyu bwana ameachiwa, mwingine anakupigia, ameachiwa huyu tumeshamkamata. Sasa mnataka nifanyeje? Watukubali. Mnataka mnifanye sasa niwe kama wale wa Makonde wanasema uchimumunye wala uchiteme. Akiwekwa ndani wanapiga simu, akiachiwa wanapiga simu. Mimi niwaombe, serikali ya awamu ya 5 ina nia njema ya kuwafanya vijana wajiendeleze kimitaji, lakini lazima pia tutengeneze nidhamu ya fedha tunazokopeshwa. Sasa hawa ni makundi mbalimbali ya wajasiriamali ambao tumekuwa tukikutana nao, na hapa ni siku ya maonyesho ya kikundi cha wajasiriamali wa kina mama wa hapa Ushirombo kama anavyoonekana. Swala la umeme kama nilivyoeleza, tunavyo vijiji 80 ambavyo vitapata umeme na vimewekwa kwenye vitabu vyenu mle mtaviona kwenye kiambatisho. Lakini niwahakikishie kwamba hapa mtaona huyu ni waziri wa nishati alivyokuja Bukombe, na hicho kifaa kinaitwa UMETA ambacho huhitaji kufanya wiring ili uweze kupata umeme, na vyenyewe watatuletea kwenye wilaya yetu. Ndugu mgeni rasmi, tumeanzisha michezo kila mwaka tunafanya. Tuna ligi ambayo tunashirikisha wananchi wa kata zote na vijiji vyote, inaitwa Doto Cup, na kila mwaka tunaifanya. Na mwaka huu mgeni rasmi wetu alikuwa Mheshimiwa Waziri wa Michezo. Na katika siku hiyo huwa tunafanya pia bonanza siku ya fainali. Michezo mbalimbali inafanyika na tunashirikisha watu kama vile mipira wa kikapu, pete, michezo ya kukimbiza kuku, karate, kukimbia kwenye magunia, na washiriki hawa hujinyakulia zawadi mbalimbali. Tunaithamini na kuitambua michezo yote, kwani wananchi wa Bukombe wanavyo vipaji mbalimbali. Hawa mtaona ni Dr. Harrison Mwakyembe anatoa zawadi. Hii ilikuwa mwaka huu fainali ya mwaka 2018, na hiyo ndio kikombe, walioshinda ndio hao. Ndugu mgeni rasmi, wananchi wa Bukombe wengi wanajishughulisha na kilimo. Katika kuhakikisha kwamba wananchi wanasaidiwa ili waweze kuwa na kilimo chenye tija, shughuli mbalimbali zimefanyika. Utaona pale tunaeleza kilo 880,000 ya mbegu yenye manyoya zilikopeshwa kwa wakulima, na walikopesha shilingi milioni 336,227,150. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa atakuwa shahidi, katika mkoa ambao wakulima wetu wanalipa vizuri, wa Bukombe wamelipa vizuri sana madeni hayo. Lakini pia zimetolewa chupa za dawa 192,000 za kuua vidudu vyenye thamani ya shilingi milioni 385, na nimeeleza pale deni lote la pembejeo ilikuwa milioni 747.7, lakini kati ya hizo deni la milioni 411 ilikuwa ni kwa ajili ya madawa, na sisi urejeshaji wa deni tumeshalipa kwa 81%. Naomba tujipigie makofi. Kwa mwaka wa fedha huu tayari tani 200 za mbegu za pamba zimekwisha kutolewa na zoezi la ugawaji linaendelea.
Kingine ambacho kimefanyika kikubwa katika kipindi hiki ni ujenzi wa soko la kisasa Namonge. Watu wa Namonge wako hapa, na hili ni soko kubwa limejengwa lenye thamani ya milioni 581 ambao ni ufadhili kutoka MIBAF kwa ajili ya ujenzi wa soko hilo la muhogo. Soko hili limeboresha mazingira ya kufanya biashara, na hii ni wazi kwamba jitihada za kuwawezesha wananchi kiuchumi zinafanywa kwenye wilaya yetu. Changamoto tulionayo, tumeleta watu wengi sana wakuja kuangalia muhogo wetu kwenye wilaya yetu ya Bukombe. Changamoto wanayokutana nayo ni namna ambavyo wakulima wetu wanatunza ule muhogo. Sisi tukisha kumenya tunaanika chini, kwa hiyo unakuwa na mchanga. Ukiwa na mchanga, mkipeleka kwenye soko jingine la nje, watu wanaukataa kwa sababu ya hali hiyo. Niwaombe wakulima wote wanaolima muhogo tuanze sasa kuandaa mihogo yetu kwa namna iliyo bora zaidi. Na hilo ndio soko lenyewe ninalolizungumza kama linavyoonekana. Ndugu wajumbe, wananchi wetu pia wanashiriki katika shughuli za kufuga, na mifugo ambayo wanafuga ni ng'ombe, mbuzi, kondoo na kadhalika. Na nitaeleza hapa kwamba tunayo mifugo ambayo ni zaidi ya 100,000. Changamoto tulionayo ni kwamba wafugaji wengi tulionao Bukombe wanatafuta maeneo ya kulishia mifugo. Jana mlimsikia, juzi mlimsikia Mheshimiwa Waziri Mkuu alieleza azma ya serikali ya kuhakikisha kwamba inaondoa kero hii. Niwaombe wananchi tuendelee kuwa watulivu wakati serikali inaendelea na jambo hili. Lakini vile vile ofisi ya mkurugenzi na ofisi ya mkuu wa mkoa walishawasilisha andiko kwenye Wizara ya Viwanda kwa ajili ya kupatiwa kiwanda kimoja cha nyama kwenye wilaya yetu, kwa sababu kwa kweli tuna mifugo mingi, na kuwapatia wananchi eneo la soko la uhakika ni kuwapatia kiwanda. Lakini jambo la kutia moyo na kufurahisha ni kwamba nchi nzima tunavyo vituo vya kuwafundishia wachimbaji wadogo uchenjuaji wa kisasa, wanaziita demonstration centers, ziko 7. Moja ya kituo hicho kitajengwa Katente, na hizi fedha zipo na tayari tumeshakamilisha uchorongaji na kuainisha mashapo yaliyopo ili kituo hicho kianze kujengwa. Niwaombe tuwe na subira, serikali inafanyia kazi kuwatengenezea kituo hicho ili wananchi waweze kujifunza kwa haraka. Ulinzi na usalama. Ndugu mgeni rasmi, naomba nichukue nafasi hii vile vile niwashukuru sana Jeshi la Polisi wilayani Bukombe kwa namna wanavyokabiliana na matukio mbalimbali. Hapa katikati tulikuwa na matukio mengi ya uvunjifu wa amani, lakini jeshi letu limekuwa imara, limepambana nayo. Sasa kumetokea wizi wa mifugo, lakini hapa katikati ulitokea utekaji wa watoto. Nafurahi kusema kwamba polisi wamejitahidi, lakini tulikuwa na vituo viwili tu vya polisi, kituo cha hapa Ushirombo na kituo kidogo cha polisi cha Uyovu. Lakini kwa kushirikiana na wananchi hawa tumeshirikiana, tumefungua vituo vingine vidogo vya polisi vitatu. Namonge tutakuwa na kituo cha polisi, Bulega tutakuwa na kituo cha polisi pamoja na Bukombe. Changamoto aliyokuwa nayo Mheshimiwa mgeni rasmi, polisi wetu hawana vitendea kazi, magari hakuna. Sasa tumeamua makusudi mazima, na leo kwa ridhaa yako ukipata nafasi utawakabidhi polisi wetu pikipiki 3 ili wazitumie kwa ajili ya vituo hivyo kutoa huduma kwa wananchi. Na hii itasaidia kuimarisha ulinzi na usalama kwenye wilaya yetu. Tumeshiriki matukio mbalimbali ya kijamii kama ambavyo tumeeleza kwenye taasisi za dini, kushiriki sherehe mbalimbali, kushiriki maafa mbalimbali. Hakuna tukio Mheshimiwa mgeni rasmi huwa analimisi sana kama hili. Hili la futari hili huwa kuna maneno ya hekima huwa yanaangushwa tarehe hizo. Na Sheikh Bilali yuko hapa ameanza kunifundisha, napita kwenye darasa zake najifunza vitu vichache vichache. Kwa hiyo alhamdulillah, nashukuru tunaendelea vizuri. Naamini inshallah mfungo ujao na mimi naweza nikachukua zangu 5 hivi nikaungana na wenzangu. Tukio zuri sana. Lakini wachungaji wangu tulifanya mkutano wa kukutana na viongozi wa dini. Picha hiyo mnaiona ni wachungaji wa Runzewe kule. Tulikaa siku ile tuliombewa vizuri sana na wasaidizi wangu. Nakumbuka mchungaji mmoja akaniambia, ukipata gumu lolote tupigie simu, tutamwita Bwana. Nikasema amina. Na hii ni shughuli za maafa mbalimbali. Tulipata maafa kule Namonge, nyumba ziliezuliwa, shule iliyezuliwa. Tulikwenda na madiwani wenzangu, mwenyekiti wa halmashauri kama wanavyoonekana hapo.
Tukaenda kuwaona waliopatwa na maafa. Lakini niseme kwamba mgeni rasmi, kuna mambo mengine mimi nimelelewa, ukimsaidia mtu sio lazima utangaze. Kwa hiyo yako mambo ambayo tumefanya kwa mtu mmoja mmoja, kundi vya watu, mengine sio lazima kuyasema. Lakini itoshe tu kusema kwamba tunashirikiana na wananchi wenzetu wa Bukombe hapa kubadilisha, kuhudumiana. Katika hatua hii pia, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaelezea namna ambavyo tunashiriki kwenye shughuli mbalimbali za chama. Nalo hili sitaki kulisemea, katibu mwenyekiti na katibu amelieleza vizuri. Nataka niwahakikishieni wana CCM wote mlioko hapa, ubunge nilionao sio ubunge wangu, ni ubunge wenu ninyi. Naomba nirudie mbele ya mtendaji mkuu wa chama, ubunge tulionao mimi, ubunge alionao Masele, ubunge alionao Bukwimba, ubunge alionao Viki, ubunge alionao Kuandikwa sio wa kwetu, ni wa Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kiliwaacha watu wengi, kikaniteua mimi niwe mbunge. Heshima hiyo ni kubwa mno na ni dhambi kubwa kukisahau Chama cha Mapinduzi, kwa sababu bila chenyewe na udhamini wake mimi Doto nisingekuwa mbunge. Naomba niwahakikishieni kwamba shughuli zozote za Chama cha Mapinduzi, na katibu ananisikia hapa, ninaomba tushirikishane, tuambiane. Si kila wakati nitakuwa na uwezo, kuna wakati nitashindwa, nao huwa wananielewa nikiwaambia sasa hivi mnivumilie. Lakini wajanja, kukiwa na tukio wanakupa muda, tuna shughuli hii na hii tunataka kufanya, tunaomba mkono wako, huwezi kushindwa. Niwaombe tuendelee kushirikiana, niwaombe pia madiwani wenzangu tushirikiane na wenzetu wa chama. Hawa ndio wanaotuambia ukweli. Nirudie tena kuwaomba wana CCM mlioko hapa, mbunge mzuri anatengenezwa na wana CCM, mbunge mbaya anatengenezwa na wana CCM. Mbunge mzuri anatengenezwaje? Mbunge mzuri ni yule ambaye mnamwambia mapungufu yake. Mimi huwa nawaambia kwenye mikutano yangu, wala msinisifu, kwa sababu sifa hulevya. Niambieni ukweli pale napokosea, niambieni, kuliko mnyamaze mkae kimya msubiri miaka 5 kuja kunishughulikia. Kwanza tutapata hasara, maendeleo yatakuwa yamesimama kwa miaka 5. Lakini pili, gharama hiyo ya kipindi kilichopita cha miaka 5, hata mtakayemweka atachelewa, wengine watakuwa wamekwenda mbele. Mbunge mzuri mwiteni, mwambieni hapa unakosea, hatutaki. Kabla hatujakupalaho tutenako inchaho, tumekupa muda huu, fanya kazi yetu. CCM oye! Na hawa mheshimiwa katibu mkuu huwa wananiambia, na kuna wakati wananichana mpaka nainama, naandika baadaye naweka kalamu na wasikiliza, lakini najisikia fahari sana kufanya kazi pamoja na wana CCM. Kwa hiyo tutaendelea kushirikiana na chama kwa sababu ndiyo chenye dola, ndiyo chama chenye ilani. Lakini kupongeze sana kwa namna ambavyo unakiongoza chama chetu. Chama hiki unakirudisha kwenye misingi yake ile ya waasisi wake. Chama ambacho kilikuwa ni adui wa rushwa, wewe ndicho unachokitaka. Chama ambacho unataka wana CCM wawe na majibu kwa kero za wananchi, ndicho chama unachokitaka. Chama ambacho unataka wana CCM watembee kifua mbele kwa sababu ndio wenye serikali, wewe ndicho chama unachokitaka. Ninafurahi leo umekuja hapa, pamoja na kwamba umekuwa mgeni rasmi kwenye mkutano mkuu huu, utatupa maelekezo ambayo yatakuwa nguvu yetu ya kuendelea kufanya kazi. Niwashukuru sana wajumbe wa mkutano mkuu, niwashukuru sana wageni wetu wote mliokuja kutoka mbali.